Maeneo mengi hayako kama hivi. Vyama 17 kusimamisha wagombea katika maeneo tofauti tofauti. Hii ni Kigoma peke yake nadhani. Sidhani kama kuna maeneo mengine yako hivyo. Lakini kwa Kigoma kuna historia hiyo kwamba hata vyama vingi vilipoanza, mbunge wa kwanza kuingia bungeni kutoka kwenye chama cha siasa, chama kingine nje ya Chama cha Mapinduzi alitokea Kigoma. Kwa hiyo kwa Kigoma kuna mwamko mkubwa sana au kuna vuguvugu kubwa la siasa. Ndio maana kuna ushiriki wa vyama vingi. Sisi kazi yetu ni kuunganisha hizi kampeni, lakini vyama vya siasa ndivyo vinavyoratibu kampeni zao wao. Lakini mi niseme na niwatoe hofu wana Kigoma, serikali imejiandaa kwa kiwango kikubwa sana kutunza amani ya eneo letu. Kwanza tunashukuru kwamba katika shughuli zote zilizofanyika hatujapata changamoto yoyote ya uvunjifu wa amani, na kama ilivyo desturi ya wana Kigoma, mimi na imani kabisa kubwa ya kwamba hata katika kampeni za uchaguzi zitakazoanza tarehe 20 tutakuwa salama na tutakuwa na amani kwenye kampeni. Labda niseme tu, sisi tuna kamati ya maadili. Kamati ya maadili inaundwa na viongozi na watu walioteuliwa na vyama vyao, mimi nikiwa mwenyekiti wao. Kwa hiyo ile kamati kazi yake kubwa ni kuangalia kampeni zinazoendelea na kuangalia kama kuna mgombea yeyote ana changamoto ili afikishwe kwenye kamati ile. Kwa hiyo tunategemea hata vyama hivi vitakapokuwa vinanadi sera zao, watakuwa wastaarabu na watatumia lugha zenye staha ili kuendelea kuheshimisha utu wa mtu katika jamii yetu.
Katika suala hili la uchaguzi, labda mmejipanga vipi sasa kuhakikisha uchaguzi unakwenda kama wananchi wanavyotarajia?
Labda niseme sisi kama wasimamizi wa uchaguzi, ikiwa mimi msimamizi mkuu wa eneo hili, lakini pia na wasimamizi wenzangu ambao ni wasimamizi wa wasaidizi, sisi tumejipanga kwa sababu mpaka sasa hivi maandalizi yote yanayotakikana tumeshakamilisha. Kwa hiyo zoezi tunalolisubiri sasa hivi ni siku husika ya tarehe 27 ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaotakikana watakaojitokeza, moja, wanapiga kura kwa muda, lakini pia wazee watakao kuja kupiga kura tutakuwa tumeandaa namna maalum ya kuwapokea na kuhakikisha kwamba wanapiga kura kwa muda.